Niseme nisiseme? Naomba niwalete wazungu sasa. Na wazungu wetu kwa siku ya leo ni watoto wetu vipenzi, na si wengine, ni vijana wetu wa timu ya Pamba, wachezaji wetu wakiongozwa.
Nianze na Aniset chap kidogo. Aniseti Kezirahabi anafuatia Daniel Joram. Aniseti Joram, amini Aniseti Kezirahabi, huyu ni striker, tunamkumbuka kwa goli la kusawazisha kule Mara kule. Afuatie Daniel Joram, huyu ni kiungo mbishi, hajawahi kuongea uwanjani tangu mechi ya kwanza mpaka juzi. Asante Joram. Yuko David Mwasa. David Mwasa beki wa kati, tulimtoa Mbeya City kule, beki wa kati. Karibu David Mwasa. Tunaye Emmanuel Maige. Emmanuel Maige huyu ni chipkizi, karibu sana mbio. Tunaye Frank Silas Mwinga, fullback wa kulia, fullback wa kushoto, karibu sana. Tunaye Haruna Chanongo, timu nyingi zinalia. Haruna Chanongo huyo, huyu ni striker akitokea pembeni na ana magoli mengi kuliko wachezaji wote wa Pamba. Tunaye Hassan Mwasapili. Hassan Mwasapili fullback wa kushoto, mchezaji mzoefu kabisa. Lakini pia tunaye Isaac Kachwele, mdogo wake na Mwasapili, wote wanacheza fullback ya kushoto. Wamefuatana na mtu anaitwa Ismail Suma Mtambo. Ni winga wa kushoto, lakini muda wote alikuwa akicheza upande wa kulia. Tunaye Isa Rashid Ngo, babake na Chuli. Huyu ni striker anacheza kati, lakini anacheza pembeni pia. Tunaye Jackson Wandwi, goalkeeper aliyemaliza msimu uliopita kwa mafanikio na sasa ameongeza mafanikio mwaka huu. Lakini tunaye Jamal Mtegeta. Jamal kijana wa Mhandu huyu, Mheshimiwa Meya anafahamu vizuri kabisa, anatoka kwenye kata yake. Jamal Mtegeta. Tunaye James Ambrose, hii ni tunu kutoka Morogoro, James Ambrose. Lakini tunaye Gerson Tegete, team captain. Tunaye beki asiyeupenda mwili wake John Tobesia. Walikuwa wakikosea kutupeleka viwanja vya maji hapa sasa. John Tobesia huyu ni beki wa kati, lakini tunaye John Mwanda ni goalkeeper, goalkeeper mzuri kabisa, tulimtoa JKT kule. Tunaye Jonathan Skazwe pia ni goalkeeper. Lazaro Mlingwa wenzie wanamuita Bastian. Tunaye Michael Samamba Ateta, huyu ni mchezaji aliyecheza mechi nyingi zaidi katika timu ya Pamba. Tunaye Mudathir Yahya, juzi kafanya mambo kule, Mudathiri. Tunaye Rajesh Kotecha.
Wengi wanamjua. Tunaye Peter Mwalianzi, kiungo huyu, kiungo mchezeshaji. Tunaye Roland Msonjo, team captain na beki wa kati. Huyu kwao ndio mfupi kuliko wote. Tunaye Saleh Feruz, pacha wake na Roland, wote wafupi kwelikweli. Tunaye Salum Kipemba, mwana Mwanza huyu. Salum Kipemba. Nimwite kwenu Shaban Hassan Shaban aka Shaban Kado, goalkeeper namba 1 wa Pamba Jiji FC. Lakini tunaye Shaban Mkangala, Shaban William Mkangala. Tunaye Yusuf Adam. Na mwisho kabisa tunaye mwana Mwanza fullback wa kushoto anaitwa
Omari
Bruno. Tunamalizia na ndugu yake Majogoro, Omar Chibada aka Majogoro. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, timu hii ilikuwa na kipenzi chao mlinzi no mtunza usalama wa kambi anaitwa Mwamba Mbaya, ni majina Mwamba Mbaya. Karibu sana, ungana na wachezaji, umekuwa nao muda wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, asante.
Asante sana. Sasa hapa tumpe kotecha walau sasa amkabidhi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, iliyoko mbele yako ndio timu iliyoleta ushindi na nadhani kila mtu amejitambulisha, niseme mengi. Asante sana.
Mpe captain wa timu yuko wapi? Ndio ameenda wapi captain? Basi simuoni. Au hapa. Ah, kwani nimeshakutafuta sikuoni. Njoo ongelea hapa bwana. Karibu.
Mwanza oye! Mheshimiwa mkuu wa mkoa na viongozi wengine, kwa niaba ya wachezaji wa Pamba Jiji, nafikiri mapokezi ya leo tunastahili, sio kubahatisha, kwa sababu tumeweza kupanda. Cha msingi tunataka tumuendelee kuisapoti timu ili endelee kufanya mazuri, kwa sababu timu ikipanda wengi wanaangalia. Kwa hiyo upinzani utakuwa mkubwa. Mzidi kushirikiana wana Mwanza, kama mkuu wa mkoa alivyoongea, mumsapoti, mumpe maneno ya msingi ya kuijenga timu ili timu iweze ku maintain. Sisi kwa pamoja tunasema hatuna deni na nyie. Ni hayo tu mheshimiwa.